Badilishana na naibu wake atakayekuja kuchukua bendera ambayo sasa imekaribia gwaride. Basi kikundi hiki kinasogea mbele hivi sasa kuja kuweza kuchukua bendera rasmi na kuweza kuitembeza mbele ya wenzao, na kisha baadaye waweze kutembeza bendera hii mbele ya rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya. Mkuu wa kikundi na nyuma yake ni yule color officer atakayebeba bendera yenyewe. Bendera sasa imekaribia kabisa. Hivyo basi kikundi hiki hivi sasa kinajiandaa kupokea bendera hii, na ni wakati wake sasa parade RCM kupata kuwanyoosha vizuri kwenye msururu tayari kupokea bendera hii ambayo kwa sasa iko chini yake sajini mwenye alama ya kikomo na masajini wengine wawili wanaosindikiza bendera yenyewe. Basi baada ya parade RSM kuhakikisha kwamba kikundi hiki kiko tayari kupokea bendera, anajongea hivi sasa kuja mbele ili aweze kuichukua bendera hii kutoka kwa yule sajini mwenye alama ya kikomo, naye pia color officer anajiandaa kuweza kuipokea bendera. Ilivyo desturi, bendera hii hupewa heshima ya hali ya juu kabisa. Ndio maana kila siku wananchi tunawaomba kwamba unapokutana na bendera hii, nawe pia uipatie heshima ya hali ya juu. Anaishika kabisa yule parade RCM na yule sajini mwenye alama ya kikomo kuweza kuipatia heshima. Color officer naye pia anaipatia heshima bendera hii, kisha aweze kuregesha upanga wake tayari kupokea bendera sasa na kuweka kwenye mfuko ama mkoba wake pale. Jongea karibu, ingiza kwenye mkoba. RCM anamuuliza, umeshika kabisa? Tingiza kabisa, umeshika ili niwachilie? Eh, nimeshika. Ameshika kabisa, ametulia. Naye pia narudi nyuma kuweza kupeana heshima tena kwenye bendera hiyo. Kwa heshima, Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, tusimame kwa wimbo wa taifa.
Tunaweza kuketi kwa heshima tafadhali. Basi baada ya bendera hii kuweza sasa kuingia rasmi, Parade RSM pamoja na yule sajini mwenye alama ya kikomo ambaye aliileta bendera hii wanachukua nafasi yao nyuma ya kikundi hiki. Ilikuwa tayari kuitembeza bendera hii mbele ya wanajeshi wenzao, kisha baadaye waitembeze mbele ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Taifa letu hayati Mzee zingine za kiraia uliweza kutumika pia na ndege zilizohusika katika upigaji picha wa eneo wa ramani ya eneo la Afrika Mashariki. Uwanja huo pia ulitumika katika mashambulizi dhidi ya Mau Mau, na baada ya vita hivyo Moi Air Base ilipata sura mpya kwa kuweza kupata ndege zao za kwanza zilizokuwa zikijulikana kama Beverly na Venoms. Tarehe 1 Juni mwaka 64 bunge lilipitisha sheria kuanzisha jeshi la wanahewa la Kenya ikiwa na kauli mbiu "Tuko imara angani", na kujulikana kama Kenya Air Force Eastleigh. Waliokuwa wakuu wa kwanza ni kama vile Wing Commander V Bridges ambaye alirudi kwao Uingereza baada ya sisi kunyakua uhuru, Luteni Kanali Gichuru ambaye kwa sasa ni meja jenerali mstaafu ambaye aliinuka na kuwa kamanda wa kwanza Mwafrika ambaye siku ya leo yuko pamoja nasi hapa katika uwanja huu, Meja GS Chana mstaafu, Luteni Kanali ambaye pia yuko nasi leo, Luteni Kanali Dhagate ambaye ni marehemu kwa sasa, Luteni Kanali DK Wachira, Meja Jenerali mstaafu, Meja A Kimani, Luteni Kanali mstaafu, Luteni Kanali W Mwangi ambaye ni marehemu kwa sasa, na hali kadhalika Luteni Kanali PR Kamunyu ambaye pia ni mstaafu. Ili kukidhi mahitaji ya kuwa na marubani wazalendo, kulikuwa na umuhimu Wa kuanzisha chuo cha urubani katika kituo hiki. Marubani tano wa kwanza walifuzu tarehe 18 Februari mwaka 65 katika sherehe iliyohudhuriwa na rais mwanzilishi hayati Mzee Jomo Kenyatta. Chuo cha ufundi pia kilianzishwa kuwapa mafunzo mafundi wa mitambo pamoja na wahandisi katika nyanja mbalimbali. Baada ya jaribio ambalo halikufaulu la kupindua serikali mwaka 82, Kenya Air Force Eastleigh ilibadilishwa jina na kuwa Moi Air Base tarehe 21 Agosti mwaka 82. Moi Air Base imeongozwa na wakuu mbalimbali kama vile Kanali Kamonya, Captain Atambo ambaye yuko nasi leo, Luteni Kanali Sumbeyo ambaye ni Luteni Jenerali mstaafu, Kanali Leshan ambaye ni Luteni Jenerali mstaafu, Brigadier Tuwei na hali kadhalika Brigadier JW Karange ambaye baadaye amekuwa jenerali daktari mstaafu ambaye amekuwa mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya, Kanali Esikati, Kanali JN Waweru ambaye ni Luteni Jenerali mstaafu na hali kadhalika Kanali SN Twitter ambaye kwa sasa ni Meja Jenerali na mkuu wa jeshi letu la wanahewa siku ya leo. Mkuu wa kituo hiki hivi sasa ni Kanali M Muhammad Abdali Badi, Brigedia, ambaye mpaka hivi sasa yuko pamoja nasi katika uga huu. Basi baada ya kutembeza bendera mbele ya wenzao, hivi sasa kikundi hiki pia kinanyooshwa vyema kabisa katika misururu iliyonyoka kama vile wenzao, na baadaye kuweza kunyanyua bunduki zao. Wanajigawanya hivi sasa kwa vikundi takriban vinane tayari kuweza kuitembeza bendera hii kwa mwendo wa kinyonga na hatimaye mwendo wa kasi. Na kama vile nilivyotangulia kusema hapo awali, kila wakati wanapotembeza bendera, wanapopita mbele ya rais, sharti kuweza kunyooshwa vyema kwenye misururu iliyonyooka kama vile wamefungwa na kamba. Na ni wakati wake tena parade RCM. Naye baada ya kukamilisha shughuli hiyo, anaondoka kwa kasi kabisa kwa muda mfupi sana aliyopewa, ili kuweza kuchukua nafasi yake kwenye gwaride pale mbele. Shabash, amefika salama. Basi nilivyosema, wataitembeza bendera hii kwa mwendo wa kinyonga na hatimaye mwendo wa kasi. Bendera hii nilivyosema hutolewa tu wakati wa sherehe za kitaifa kama hivi. Kwa Hivyo hata wanajeshi wenyewe wanapata fursa siku ya leo kupata kuiona bendera yao kwa karibu, na hali kadhalika pia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya. Kikundi cha kwanza hadi cha nne cha jeshi letu la wanahewa, kikundi cha tano na cha sita, kikosi cha tisa cha jeshi letu la nchi kavu, cha saba na cha nane jeshi letu la wanamaji.
Kwa muda mrefu, basi ni wakati wake tena Parade RSM. Kumbuka kwamba wakati watakuwa wamevua kofia tayari kwa heko kwa rais, kina dada huwa hawavui kofia zao. Kwa hiyo ni jambo ambalo utalishuhudia punde tu watakapojongea mbele, nilivyosema hatua 14. Tusimame kwa review order na wimbo wa taifa. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya, mkuu wa gwaride hii hivi sasa anakuja kuweza kuomba idhini ya kuondoa gwaride hii uwanjani baada ya gwaride ya kufana kabisa siku ya leo.
Your Excellency, may I have your permission to march off the parade circle?
Za kuketi tafadhali.
Najigawanya hivi sasa kwa vikundi takriban 12 vidogo vidogo, na bendera ya kikosi sharti kuweza kuwepo mbele kabisa ya gwaride kama vile mnavyoshuhudia kawa ofisa akijipanga pale mbele. Ilivyo desturi, wanapopita mbele ya jukwaa la rais sharti kuweza kunyooshwa vizuri kwenye misururu. Sasa wako katika misururu mitatu mitatu tayari kuondoka uwanjani. Desturi parade RCM kawaida, mpaka kujikaza kabisa kufika pale mbele kwa muda mfupi sana aliyokabidhiwa, ili aweze kuwa tayari naye pia kuondoka kuchukua nafasi yake pale mbele. Ameshafika shabash. Ulivyosikia ni to your duties quick march, ya kwamba baada ya gwaride hii ya kufana kabisa trooping of the color by Moi Airbase.
Sana siku ya leo tamasha hizi, Mheshimiwa Rais, tumezigawanya katika vikundi kulingana na jinsi kazi ya ndege ilivyo. Kwa hivyo basi vikundi vitatu vya kwanza, Mheshimiwa Rais, vitakuwa ni vikundi vya ndege za kuweza kuwapa mafunzo marubani wetu. Inachofuata, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Grob. Hizi zikiwa ni ndege ambazo hutoa mafunzo kiwango cha kati ama kwa Kiingereza intermediate trainers. Ndege aina ya Grob hizi zina uwezo wa kujibiringa hewani na pia kuweza kuruka kwa kasi kuliko zile ndege za kwanza. Ndege aina ya Grob. Kumbuka kwamba marubani wetu, kama vile nilivyoweza kusoma historia ya Moi Airbase, wao hupata mafunzo yao hapa hapa nchini. Kikundi cha tatu, ndege aina ya Tucano, Mheshimiwa Rais. Hizi ni ndege zinazopeana mafunzo kiwango cha juu, advanced trainers, zikiwachana pale, moja kushoto moja kulia, na katikati kuweza kulala chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Tazama ujuzi wa hali ya juu kabisa wa vijana wetu, marubani wetu katika jeshi letu la wanahewa. Kila wakati ninavyosema, Mheshimiwa Rais, moshi mweupe unaashiria kwamba hadi sasa anga letu ni salama, kama vile wanavyosema katika kauli mbiu yao kwamba tuko imara angani. Ni kweli, masaa 24 jeshi letu la wanahewa ni macho kabisa. Kikundi kitakachofuata, Mheshimiwa Rais, kitakuwa ni kikundi cha ndege za uchukuzi ambazo zitakuja kwa utaratibu kabisa. Kikundi cha kwanza cha ndege hizi ni ndege aina ya Y-12. Ndege hizi zina uwezo wa kupata kuwasafirisha wanajeshi wetu wanapoelekea katika shughuli zao za kivita, na hali kadhalika pia hutumika kuweza kuwasafirisha abiria mashuhuri wanapoelekea katika shughuli zao za kikazi. Ndege aina ya Y-12 nilivyosema ni kikundi cha ndege za uchukuzi. Ndege hizi zimepata kuwepo katika jeshi letu la angani mpaka hivi sasa likipata kufanya kazi nzuri kabisa. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Dash 8. Ndege hizi za kuweza kuwasafirisha abiria mashuhuri wanapokuwa katika shughuli zao za kiserikali. Ndege aina ya Dash 8. Hali kadhalika pia ndege hizi huweza kumsafirisha amiri jeshi mkuu anapokuwa pia na shughuli zake za kitaifa. Kikundi cha ndege aina ya Dash 8. Ndege itakayofuata, Mheshimiwa Rais, ndege aina ya Fokker 70, ndege ambayo hutumika hasa kuweza kumsafirisha rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya anapokuwa katika shughuli zake za kikazi mbali na karibu. Ndege aina ya Fokker 70. Mheshimiwa Rais, ndege zetu za kivita ndizo zitakazofuata, na kwa sababu huenda kwa kasi sana, hivyo basi zimeweza kupatia ndege hizo za uchukuzi nafasi ili ziweze kwenda kidogo mbali, ili kwamba ndege hizi zinapokuja kwa kasi basi zisiweze kuweza kuzipata zile ndege za uchukuzi, kwani kama vile ninavyosema siku zote, ndege zetu za kivita zina uwezo wa kuruka kwa kasi sana, hasa zinapokuwa vitani. Ndege hizi huruka kwa kasi ambayo mara nyingi huwa ni mara mbili ya spidi ya sauti. Ndege zetu za kivita hizi aina ya F5, ndege zilizo na uwezo wa kuruka kwa kasi na hali kadhalika zilizo na uwezo wa kuweza kubeba makombora mbalimbali, ikiwa ni pamoja na risasi nzito kabisa za kuweza kupambana na ndege zingine hewani, ndege za adui. Na hali kadhalika wakati zinapopambana na ndege za adui hujulikana kama dog fight kule hewani.
Na hali kadhalika mabomu na pia missiles ambazo hutumika pia kuweza kufanya mashambulizi kwa adui wakiwa ardhini. Ndege aina ya F5 zilizo na uwezo, nilivyosema hapo awali, kuruka kwa kasi sana, na zinapokuwa na matatizo ndege hizi huweza kukarabatiwa na mafundi wetu wa mitambo na wahandisi ambao wameweza kupata mafunzo kutoka kwa chuo chao cha majeshi ya ulinzi ya Kenya. Ya kwanza ndege, Mheshimiwa Rais, kutuletea mzunguko wa kushoto. Ndege nyingine inakuja tena kwa nyuma, Mheshimiwa Rais, itakayolala chali hewani na kurudi mahali ambapo imetoka. Tazama, imelala chali kabisa na kurudi mahali ambapo imeweza kutoka. Ndege nyingine inakuja ya tatu tena, kituletea tamasha nyingine ya moja baada ya nyingine, ndege zetu za kivita. Kumbuka kwamba inapolala chali, basi rubani kule ndani kalala chali. Ndege ya tatu kuja juu na kutuletea mizunguko ya juu, ama ukipenda vertical roll. Nyingine hapo tena kulala chali, Mheshimiwa Rais, na kurudi tena mahali ambapo imetoka. Nilivyosema, inapolala chali, basi rubani pia ndani kalala chali, kichwa chini, miguu juu. Nyingine tena hapa inakuja kuletea mizunguko ya kushoto. Hizi huwa ni mbinu za kuweza kupambana na maadui hewani kwa kuweza kukwepa risasi za adui. Hivyo basi ndege hizi huweza kujibiringa hewani jinsi ulivyoweza kushuhudia kwa umaarufu na kwa ustadi nilivyosema. Haya, ndege moja nyingine kwa kasi. Mheshimiwa Rais, hiyo ni kasi ya chini tu. Lakini nilivyosema hapo awali, ndege hizi huruka kwa kasi ya mara mbili ya sauti inavyokwenda. Ndege zetu za kivita. Mheshimiwa Rais, kikundi kitakachofuata itakuwa ni kikundi cha ndege zetu aina ya helicopter. Zinakuja kwa utaratibu kabisa, ndege aina ya helicopters, ya kwanza ikiwa ni ndege aina ya Puma kwa mbali pale, aina ya Puma ikisindikizwa na ndege aina ya Yui, ndege aina ya Yui, ambazo ndege hizi ni mpya kabisa katika jeshi letu la wanahewa. Ndege aina ya Puma ikisindikizwa kwa taratibu na ndege aina ya Yui, ndege zetu aina ya helicopters. Kikundi kitakachokuja mwisho kutufungia tamasha itakuwa ni ndege aina ya MI 171E, ndege yetu ya uchukuzi ambayo pia hutumika kuweza kuwasafirisha wanajeshi wetu wanapokuwa vitani, mahali ambapo magari hayawezi kufika, basi ndege aina ya MI na hali kadhalika Puma husafirisha wanajeshi wetu. Inasindikizwa na ndege za mashambulizi, ndege aina ya Cobra. Hizi pia ni ndege mpya kabisa katika jeshi letu la wanahewa. Ndege aina ya MI 171E ikiwa inabeba bango hapo linalosema God bless Kenya, ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuibariki nchi yetu ya Kenya, ikisindikizwa nilivyosema na ndege za mashambulizi, ndege aina ya Cobra, ndege mpya kabisa hizi katika jeshi letu la wanahewa. Tuwapigie makofi tafadhali marubani wetu wote kwa pamoja, nikiweza kuwashukuru wote waliofanikisha tamasha hizi za kijeshi zote kwa pamoja. Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer John Muthoka akiwa pamoja na wenzake, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer William Ogutu, na hali kadhalika Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Dennis Talengo.
Na pia Kenya Navy Sergeant Major Warrant Officer 1 Haji Bwana Omar. Ningependa kuwarudisha kwake mwenzangu aweze kuendelea